Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kutujalia afya njema kuweza sote kuhudhuria hapa katika hafla hii ambayo ni hafla adhimu ya kuja kuwakabidhi washindi wetu ambao ni wateja wetu ambao wametokea washindi katika promotion yetu ambayo inajulikana kwa jina la Gesi Yente.
Wananchi nchini wametakiwa kutumia nishati safi na salama ya gesi ili kuhakikisha matumizi endelevu na bora kwa mwananchi. Akizungumza katika hafla ya kuwakabidhi zawadi washindi ambao ni wateja walioshinda katika kampeni ya Jaza Ushinde Gesi Yente, hafla ambayo ifanyika Mwembeni kwa Mtipura, jimbo la Shauri Moyo, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi. Shue Hamisi ni mkurugenzi wa kampuni ya Oryx Gesi, anasema.
Leo tuna furaha kubwa, lakini pia tuna shukrani kubwa kwa wateja wetu, kwani tumekusanyika hapa kufurahia sio tu kuwapa zawadi washindi wetu, lakini pia tunasherehekea kuweza kufikia lengo la jitihada zetu katika kuhamasisha matumizi ya nishati safi kama kampuni. Lengo la promotion hii kama tunavyosema ni kuhamasisha matumizi ya nishati safi. Tunawahamasisha wananchi wajitokeze kwa wingi katika kujaza mitungi ya gesi, kwani lengo la kampuni ni kuhakikisha matumizi endelevu kwa familia zetu. Mtungi wa gesi unatakiwa unapomaliza nyumbani tuhakikishe tunaujaza kwa wakati. Tunashajiisha sana mitungi isikae mitupu majumbani. Mteja au mwanafamilia anapomaliza tu mtungi wake, hatupendelei kuweza kuacha mtungi na kutumia nishati mbadala ambazo zina madhara makubwa kwa familia zetu kiafya, lakini pamoja na mazingira yetu.
Akizungumzia kuhusiana na kushirikiana na serikali katika dhamira ya kupunguza uharibifu wa mazingira, mkurugenzi Shueha anasema.
Ndugu wafanyabiashara, wateja wetu, Oryx tumekuwa kipaumbele katika kuhakikisha tunaisapoti serikali katika kukuza matumizi ya nishati safi. Kama tunavyojua, dira ya maendeleo ya Tanzania 2025 inataka uchumi wa kisasa, lakini uchumi ambao ni endelevu na uchumi wenye taifa ambalo lina afya bora na imara. Hivyo Oryx tuko pamoja na serikali bega kwa bega kuhakikisha tunafanikisha haya ifikapo 2020. Lakini Oryx kwa muda mrefu tumekuwa tunashirikiana na serikali katika dhamira yake ya kupunguza uharibifu wa mazingira, katika kuhakikisha maisha bora ya wananchi, kujenga afya za wananchi wake zilizokuwa bora, na sisi tumekuwa kipao mbele kuweza kuhakikisha haya yanafanikiwa.
Mkuu wa idara ya mauzo na masoko kampuni ya Oryx Gesi Tanzania, Shaban Fundi, anaelezea jinsi ya kampeni ya Jaza Ushinde Gesi Yente.
Kampeni hii tumeizindua mnamo tarehe 13 mwezi wa 8, mpaka sasa imetimiza mwezi mmoja, na tunafurahi kwamba imepata mwitikio mkubwa sana kwa wateja wetu na wadau mbalimbali, na sisi tunawashukuru kama alivyotangulia kusema kiongozi wangu hapa Madam Shweka kwamba kampeni hii ni uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia nchini. Ni kampeni ambayo inafanyika nchi nzima, bara na visiwani, na kampuni inafanya kampeni hii makusudi kabisa katika kuunga mkono ajenda nzima ya serikali katika kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kama tunavyofahamu kwamba ifikapo mwaka 2034 serikali imeweka mpango kwamba at least 80% ya Watanzania basi waweze kutumia nishati safi ya kupikia.
Sasa kama Oryx tumejizatiti katika kuendeleza uhamasishaji huo kwa kupitia mbinu mbalimbali pamoja na kuwaendea watumiaji wa gesi wa moja kwa moja, amini wa mwisho, ambao wengi wao wameweza kujipatia mitungi kwa njia mbalimbali kupitia viongozi wetu, kupitia wanasiasa mbalimbali, kupitia taasisi mbalimbali na pia program mbalimbali za Oryx. Wengi tumewapa sapoti ya mitungi mijini na vijijini. Sasa tunapenda kuona mitungi ile ambayo tuliwapatia basi inaonyesha kwamba watu wametoka sasa katika matumizi ya kuni na mkaa kwenda kutumia nishati safi ambayo ni gesi. Kwa hiyo tunaendelea kuwahamasisha kwamba ukimaliza mtungi wako usikae nao ndani, nenda kaujaze katika duka lolote la Oryx au duka lolote ambalo linauza Oryx Gas. Maana sisi kama Oryx tuna maduka maalum, tuna vituo vyetu vya mafuta, lakini pia tuna wadau mbalimbali ambao wanauza Oryx Gas maeneo mbalimbali. Hatujawaacha maeneo yote. Ukienda kujaza mtungi wa Oryx utapata mtungi ambao una stika maalum. Stika hiyo ukiikwangua utakuta kuna tarakimu ndani yake, na hizo tarakimu utazituma kwenda namba 15393. Hapo hapo utapata ujumbe wa kukuambia umepata zawadi gani au kukupa nafasi ya kujaribu tena utakapojaza mtungi wako.
Ishaka Mega ni mkuu wa wakala wa Oryx Gesi Yente, akatoa rai kwa washiriki waliohudhuria hapo.
Sina mengi kwa sababu mengi kuhusiana na Yente, gesi Yente yameshazungumzwa. Kwa hivyo mimi nitachukua tu nafasi hii kuwashukuru wadau wote ambao mmehudhuria, pamoja na wateja wetu ambao wamehudhuria ambao wamepata ushindi wa gesi Yente. Mimi nilikuwa na rai tu kwamba naomba wote ambao mmehudhuria hapa muwe ni mabalozi sasa kuwafahamisha wengine ambao walikuwa bado hawajafahamu kuhusiana na gesi Yente kwamba gesi Yente is real na kweli watu wanapata zawadi. Na kitu cha msingi ni kwamba hii sio mchezo wa bahati nasibu kwamba labda tunacheza kamari ama vipi. Ni unanunua mtungi kama ambavyo ulitakiwa ununue hata kama hakuna hii gesi Yente. Kwa hivyo ulichofanyiwa ni kuongezewa tu hamasa kwamba ndani ya kununua kwako kwa kawaida basi unapata kitu fulani ambacho kitakupa motisha. Ni kama vile kampuni inafanya kurudisha kwa society. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi kuhusu hii, tushiriki, na kila tunapokuwa tunaona kuna mitungi ambayo ipo nyumbani haitumiki basi tuitoe, huenda ikawa ni sababu ya sisi pia kushinda na tukawa ni mabalozi wa kutekeleza ilani ya taifa ambayo ni kutumia nishati safi na salama.
Nao washindi walioshinda wanaelezea jinsi ya kampeni hiyo ilivyokuwa mpaka wao kushinda na kupata zawadi za kuwa washindi.
Kweli nimekuwa nikitumia Oryx gesi kwa kipindi tokea nikiwa nyumbani mpaka naanza kujitegemea, nilikuwa natumia Oryx. Yes, kwa hiyo niseme kwamba kwanza nina furaha kubwa sana kwa hiki kitu ambacho kimetokea, kwa sababu hapo mwanzo nilikuwa nikiona kama ni vitu ambavyo labda havina uhalisia. Yes, kwamba labda ni vitu ambavyo wanavitengeneza wenyewe ili kuweza kuinua biashara zao, lakini si kweli. Nimeliamini hilo juzi. Yes, baada ya kwenda kujaza mtungi wangu na kukuta stika ambayo ilikuwa ni almost mara ya pili. Ya, mara ya kwanza nilikuta lakini sikubahatika, iliniambia nirudie tena. Yes, so nilikuwa excited kwenda kutafuta mwingine kwa sababu niliona labda kuna kitu naweza nikapata. Then juzi Ijumaa I think usiku nimerudi zangu kwenye harakati. Ya, huwa kuna jamaa wangu ananisaidiaga kunichukulia, anafanyia delivery. Nikamwambia bwana, gesi yangu imeniishia, kanitafutie Oryx. Kuleta nikaona the same sticker kama ya mwanzo, akasema ngoja nijaribu tena. Kufungua ndo nikatuma zile kodi tena kwenye namba ambazo walielekeza pale pale pale, nikapata message kwamba umejishindia pikipiki. Kwa kweli sikulala, yani nilikuwa na furaha sana kwa sababu nilihisi kwamba na deserve, ni kwa muda sana nimekuwa nikitumia na naiamini. Ni kampuni ambayo nahisi nikienda hata kuchange mitungi nikiona hakuna Oryx sina ile amani na kuwa sina. Yes, kwa hiyo nilifurahi zaidi kuona kwamba nilistahili.
Kwa hiyo nikasubiri, wakanipigia simu, kweli bwana fulani fulani, ni kweli umejishindia hivyo pikipiki, kwa hiyo subiri utaratibu, utapewa jinsi ya kupata zawadi yako. Mpaka leo hii hapa tukio ndo hili na pikipiki wenyewe mmejionea ni ile pale. Kwa hiyo jamani, mimi niambie jamii kwamba haya mambo ni kweli Oryx wanafanya hivyo, watu wajitahidi kuendelea kutumia gesi ya Oryx kama nishati ya kupikia. Naamini na wao kama sio leo, kesho nao watabahatika kupata zawadi kama hizi. Pia kwa upande wa Oryx wazidi kuongeza hivi vitu katika ukubwa wao. Leo zawadi kubwa imekuwa ni pikipiki, basi kadri siku zinavyoenda wazidi kuletea vitu vikubwa zaidi zaidi ya pikipiki, ili watu waendelee kutumia Oryx kama sosi ya kupikia, lakini pia kuweza kusaidia kupunguza uharibifu wa mazingira. Kama watu watakuwa wanatumia sana nishati safi, maana hata mazingira yetu tutakuwa tunayatunza.
Furahi nimeshinda zawadi ya baiskeli kupitia gesi ya Oryx, na ni mara yangu ya pili kujaribu katika zoezi hili la bahati nasibu. Nilijaribu mara ya kwanza sikubahatika, lakini nilijaribu mara ya pili, alhamdulillah nimebahatika kushinda zawadi ya baiskeli. Kwa hiyo nashukuru sana. Serikali nayo pia inahamasisha kutumia nishati safi na kuachana na kutumia gesi mkaa na kuni. Kwa hiyo ni vizuri, ni kurahisisha, pia inarahisisha katika matumizi. Kwa kupika, kama ilikuwa ni dakika unachukua kuni na mkaa unachukua nusu saa nzima, basi kwa kutumia nishati hii ya gesi unaweza ukarahisisha ukapika kwa muda mchache na ukawa tumemaliza.
Asante.
Na pia kuna watu ambao wanazungumzia kuhusiana na hii suala la hii bahati nasibu, wanasema kwamba sio kweli, yani ni kitu ambacho hamna. Wanasema uongo, umeshachuna mara 5, shachuna mara 6 na sijabahatika kupata zawadi. Mimi napenda kuambia kwamba hili jambo ni kweli, na sisi pia tulijaribu mara ya kwanza tukufanikiwa, na sasa hivi mara ya pili tumefanikiwa. Kwa hiyo tuendelee kujaribu na kujaribu, tusichoke. Inshallah kuna siku naye mtu atakuwa atabahatika. Mimi pia nimeshinda baskeli, lakini pia nataka kuendelea tena na kujaribu na tena. Huenda nami kuna siku nikaja nikajishindia bodaboda kama mwenzangu naye alivyojishindia.
Zawadi walizotoa Oryx Gesi Yente kwa washindi ni mikoba ya skuli, majiko ya gesi, baskeli na bodaboda. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment. Kutoka Mwembeni kwa Mtipura, jimbo la Shaurimoyo, wilaya Mjini, mkoa Mjini Magharibi, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.